Vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, anasema vivyo hivyo mwana wa Adamu naye huinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Haleluya. Basi somo la tano tunasoma katika Zaburi 119 fungu la 11. Anasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Somo la sita tunasoma katika Isaya 40 fungu la 8. Linasema kwamba majani yanakauka, ua linanyauka. Anasema lakini neno la Mungu wetu linasimama milele. Amina. Amina. Somo la saba tunasoma katika Yesaya 25 fungu la 9. Anasema kwamba katika siku hiyo watasema, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye Mungu wetu tuliyemgoja atusaidie, na huyu ndiye Bwana wetu, na tumshangilie na kufurahia wokovu wake. Amina. Amina. Somo la nane tunasoma katika Waibrania 8 fungu la kwanza na la pili. Anasema kwamba katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi katika kile kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Anasema naye ni mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Mungu Bwana aliiweka mwenyewe, wala si wanadamu. Amina. Amina. Somo la tisa tunasoma katika Ufunuo 12 fungu la 17. Nasema joka akamkasirikia sana yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Amina. Amina. Somo la 10 tunasoma katika Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16 na 17. Anasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Anasema nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amina. Amina. Somo la 11 imeandikwa katika Yohana 17 fungu la 17. Anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Basi tunafikia somo la 12 imeandikwa katika Mithali 23 fungu la 23. Anasema kwamba inunue kweli usiiuze. Kweli hii ni nini? Ni hekima na mafundisho na ufahamu. Bwana asifiwe. Amina. Somo la 13 tunaisoma katika Ufunuo 10, Ufunuo 21 fungu la 3 na la 4. Inasema kwamba kisha nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye atakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wake. Anasema naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo haitakuwepo tena, wala kilio hakitakuwepo tena, wala maumivu yoyote yale hayatakuwepo tena, kwa sababu